Katika kipindi cha dakika kadhaa baada ya kutua, Mwalimu Nyerere alipewa taarifa kuhusu utekaji huo na kuambiwa kuwa tayari imekwisha kutua Nairobi. Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi John Samuel Malecela, wakati huo akiwa na umri wa miaka 48, aliteuliwa rasmi kushughulikia sakata la utekaji huo na mara moja aliondoka kwenda Kenya. Mwalimu Nyerere alitaka kuwa na uhakika kwamba serikali ya Kenya hairuhusu ndege hiyo iondoke katika ardhi yake. Wakati hayo yakiendelea, polisi wa Kenya waliufunga uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, pia wanajeshi kusambazwa kuuzingira uwanja. Waziri wa mambo ya nje wa wakati huo alipopewa habari hakupoteza muda. Alikwenda moja kwa moja kwenye chumba cha kuongozea ndege ambako alijaribu kushughulikia swala hilo kwa kuzungumza na watekaji. Kwa mujibu wa jarida la The Weekend Review, moja ya watekaji alijitambulisha kama Luten Wami na kusema yeye ni afisa wa jeshi la kulinda wananchi wa Tanzania, yaani JWTZ. Taarifa zaidi zinasema Luten Wami alinukuliwa akisema ni lazima Rais Julius Kambarage Nyerere ajiuzuru, la sivyo tutalipua ndege hii. Inaarifiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Tanzania aliyekwenda kushughulikia swala hilo Kenya hakumtaarifu Mwalimu Nyerere kuhusiana na habari ya watu hao. Inasemekana baadhi ya maofisa waliokuwa nyumbani kwa Mwalimu walianza kushauriana na wakamwambia Mwalimu Nyerere kwamba inawezekana watekaji wameiba kiasi kikubwa cha dhahabu na almasi na wanataka kusafirisha nje ya nchi. Ikumbukwe, wakati haya yanatokea, mgogoro kati ya Tanzania na Kenya kuhusu kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulikuwa haujapoa. Sasa, kwa masharti yaliyotolewa na watekaji, hadi hapo Dr. Huko hakuwa na la kufanya bali kuiruhusu ndege hiyo iondoke. Watekaji waliagiza ndege ijazwe mafuta na iruke kuelekea Jeddah, Saudi Arabia. Baada ya serikali ya Saudia kupata habari hiyo, ilizuia ndege hiyo kutua uwanja wake, lakini rubani aliwasiliana na wasimamizi wa uwanja na kuambiwa ndege hiyo imesafiri umbali wa maili 1600 na inakaribia kuishiwa mafuta. Hapo wakaruhusiwa kutua kujaza mafuta tu. Ndege ilitua na kujaza mafuta kwenye uwanja wa Mfalme Abdulaziz na kuondoka, ambapo ilielekea Ugiriki, ambapo huko maafisa walitangaza mapema kabla kwamba wangeruhusiwa kujaza mafuta tu pia na kuondoka. Ndege ilitua kama ilivyo matakwa ya maafisa hao na ikajaza mafuta, hapo ikaelekea Uingereza. Serikali ya Uingereza ilipopata taarifa za kuwa ndege hiyo inakuja, walizingira uwanja ili kukabiliana na watekaji. Ndege ilipotua, magari ya polisi yalifika na muda kidogo baadaye taa za uwanja wa ndege zikazimwa, lakini bado watekaji waligoma na hawakukubali kushaurika. Hapo balozi wa Tanzania nchini Uingereza akaibuka na kuonyesha kuwa na uwezo wa kukabiliana na watekaji kwa kutumia umahiri wake wa kidiplomasia. Balozi huyo aliwazidi hoja kiasi cha vijana hao watano kukubali kujisalimisha na ndege hiyo ikaruhusiwa kurejea Tanzania. Lakini ajabu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifikia uamuzi wa kutowarejesha nchini ili wahukumiwe na badala yake alitaka wahukumiwe nje ya nchi yao. Hata hivyo, miaka 3 baada ya tukio hilo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kung'atuka katika kiti cha urais baada ya kuliongoza taifa kwa miaka 23. Mimi naitwa G Official na hii ni The Scope.